Mtazamaji, leo tunaadhimisha siku ya wanawake duniani Machi 8 ya kila mwaka, ambapo studioni tumemwalika mwanamama shupavu, mwanamama ngangali, mwanamke jasiri kabisa. Yeye amekuwa akijihusisha na shughuli ya uuzaji wa vitafunwa katika maeneo mbalimbali wilayani Ngara mkoani Kagera. Biashara yake hii licha ya kubezwa na watu wengi kadha wa kadha, lakini ndiyo ambayo imeinua maisha yake kwa sasa. Twende ukamwone studioni.
Mwanaume alikuwa na mwanamke mwingine.
Mm.
Huyo mwanamke akanifuata akataka kunikata na panga.
Mm.
Nikasema nirudia ile na mwanzoni mimi. Nikasema haiwezekani. Nikaanza kukaanga mahindi. Haya mahindi makavu haya.
Mm.
Nikawa nabeba kichwani naenda kutembeza. Nikatembeza nikatembeza, baadaye bahati mbaya ila tulipokuwa tumefikia na mume wangu alikuwa amesema nitakujengea, nitakununulia kiwanja nikujengee.
Mm. Ndiyo.
Bahati mbaya mwanaume akawa amefariki.
Pole sana.
Nikatoka huko, nikawa nawapigia simu nyumbani kwamba mimi hali yangu sio nzuri, maana mume wangu amenitoka.
Mm.
Halafu kipindi hicho nilikuwa nimechukua mkopo wa 800,000. Nikawa naishi kwenye nyumba ya kupanga, tulikuwa tujajenga.
Mm.
Sasa nikajifikiria mwenzangu amenitoka, nazidi kukaa Karagwe natafuta nini? Baadaye bahati mbaya sasa hivi mzazi wangu hayupo. Akaniambia uje ukae nyumbani, achana kukaa huko, maana huko unateseka.
Mm. Ndiyo.
Hapo mume wangu alipofariki aliniacha kwenye nyumba ya kupanga, nadaiwa na nani na hela ya mkopo 800,000.
Mm.
Nikajifikiria nina mtoto anayesoma form 2, naishi kwenye nyumba ya kupanga, nina mtoto wa miaka 4, niko mwenyewe, cha kufanya ngoja nirudi nyumbani.
Mm.
Nikajifikiria nyumbani narudi naenda kukaa kwa nani wakati kuna mama wa kambo. Baadaye nikawapigia ndugu zangu, wakaniambia uje ukae nyumbani, huko wanakupenda ukiwa una nguvu, yaani ukiishiwa nguvu hawatakuthamini.
Mm.
Nikakaa nikajifikiria, nikasema ngoja nirudi nyumbani.
Nyumbani.
Nafika nyumbani ndio yakawa magumu kabisa.
Mm.
Nikakaa, nikakaa, nikakaa. Baadaye ndugu zangu wakawa wameniambia watanisaidia.
Mm.
Kila nikiongea hata kama tuna vikao vya kifamilia,
Mm.
wana ndugu hawanithamini. Nikasema hapa sasa cha kufanya ngoja nijikubali. Nikaanza kufanya biashara ndogo ndogo, nikaanza kuuza kabako, nikaanza kuuza vitu vidogo vidogo tu.
Mm.
Baadaye nikasema ngoja nikachukue mkopo kwenye taasisi.
Mm.
Nikachukua mkopo wa 200,000. Ule mkopo ulinitesa.
Lakini wa 800,000 kuwa umeshaulipa.
Ule nilikuwa nimeshaulipa nikamaliza.
Mm. Mm.
Sasa huu wa 200,000 ulininyanyasa sana sana.
Mm.
Yaani mpaka nilitoroka naenda Kahama kwa kudaiwa hiyo hela.
Mm.
Sina ya kurudisha. Basi hapo nina mtoto yule wa form 2 ameshafika form 4.
Mm.
Wakija nyumbani wa chakula wakikuti. Nafikiria marejesho ya ule mkopo. Nafanyaje?
Na riba inaendelea kuzaa.
Na riba inaendelea kuzaa. Kila nikifungua mlango nasikia hodi. Ni wao. Mama yetu unaitupa lini? Mbona umenyamaza? Utuletee hela yetu. Nawaambia jamani mimi sina hata 100. Yaani mpaka nakuwa mkali. Kwa sababu sina hata mtaji, sina ile hela nimekula nimeimaliza, nitafanyaje?
Mm. Mm.
Nipo mwenyewe. Basi lakini nikapambana. Nimepambana, nimepambana, mwisho nikaona sasa mbona nimelemewa. Nikabidi niende Kahama. Nimeenda Kahama, nimekaa kwa rafiki yangu. Yule rafiki yangu akaniambia sasa itakuwaje? Sikukata tamaa.
Mm.
Nilienda Kahama na shilingi 40,000. Kuchanganya na mtaji na nauli.
Mm.
Kunitoa mpaka Kahama. Yule rafiki yangu akanipokea. Akaniambia sasa hapa ni wakati wa kupambana. Nikaenda nikanunua ufuta, nikanunua kashata, nani karanga za kashata, nikatengeneza, nikawa napeleka stendi.
Mm.
Nikaona haziendi.
Hiyo ni kwa ufupi tu, umesikia, umejionea, lakini kwa mengine na yale yaliyo mengi kuna exclusive ya mahojiano na huyu mwanamama.